Tofauti kwa place tofauti. Kwa hiyo ukiona mtu ana judge, labda yeye kwa mafundisho ya kanisa hao waliambiwa nywele ifai kuwa dread, unajua. Kwa hiyo huwezi laumu mtu, yeye hivyo ndo ana understand salvation yake hivyo. But wewe pia unajua, kama mimi sasa, mimi najua mahali pangu na Mungu, yani ile relationship niko nayo na Mungu, siwezi kutishika sana ati na kitu mtu amesema ama opinion ya mtu, kwa sababu na nyinyi pia siku hizi mko na maopinion. Mtu akisema atawasikiza ni kama sijui ataenda wapi. Huyu anasema hivi, huyu ako hivi, huyu anataka nywele mama, si ndio? Unaona vile aje kuhusu dread?
Sawa.
Huyu ako sawa, mwingine atakwambia hataki hiyo dread, mwingine atakwambia sasa utafanya nini? Unajua? Sasa yani, unajua, so kila mtu ako na opinion yake. So at the end of the day ni wewe kuangalia tu njia yako na Mungu iko namna gani, alafu unakaza.
Tukimalizia, mwambie kitu Eko Dydda hapa, lakini kwanza mwisho mambo ya jela.
Before we finish,
Huyu ni nani?
anaitwa ni rafiki yetu, he is a media personality.
Kwa nini ule kaskula na nimegundua huyu
So I have
Waliniambia nikuulize, imagine.
wale
a question. It's about prophets in church. Eh?
Yeah.
Recently Pastor Prophet Kanyari amekuwa na akiface backlash juu ya kuhelp huyu dem porn star anaitwa Marion Naipei.
Yeah. Yeah.
Do you think as a minister of God, there's some videos that trended?
Unaniuliza swali ya
Okay, here, my question is, is it right for a prophet of God to bring a worldly or a secular person from the world to the church, despite all the...
Yeah. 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 So what is the work of a man of God?
Anasema Pastor Kanyari aordain Marion kwa church yake.
Kusema. No, mambo ya kuordain hiyo ni tofauti. Kuordain ni tofauti kwa sababu lazima huyo mtu uangalie work yake na God na mambo mengine. Lakini tu kumkaribisha church. Mkaribisha sasa, kazi ya mtu wa Mungu ni nini? Sinadhani ni kwenda kutafuta hao wamepotea walete karibu na God ama kwa sababu hao wamepotea, tukisema kwamba tuwatenge wataenda wapi? Unajua? Mambo ya kuordain hiyo ni tofauti, hiyo inalingana sana na yeye kwa sababu yeye ni prophet. Mimi sijai kwa prophet, so sielewi hiyo space ya prophecy na nini, so siwezi kumu correct about that, but what I can say is that wale wamepotea, sisi wale tumepotea ndio tunapaswa kuletwa karibu na kanisa. Sisi ndio tunapaswa kufundishwa kuhusu Mungu. So tukisema ati wale wote wenye wamepotea tutakuwa na watenga, basi inamaanisha basi Christ alikuja juu ya nani? Unajua? So nani anaokolewa basi? Unajua? Kwa hiyo nadhani tu ni Wakristo tunakuanga na ka roho fulani ka ukiona mtu amepatikana ati ako na kaishu ka dhambi, inabidi atengwe, inabidi atolewe. But hiyo sidhani kama Christ alingependa hivyo. Yeah.
So mwambie kitu Mheshimiwa Eko Dydda.
Na Muhesh, eh? Muhesh ameingia hapa, mimi niko tu hapa bana, niko, I can't wait to see what he's going to do on his performance. Na pia kwa nadhani yeye ni aspirant pia, nadhani ndio maana nimekuja late kidogo, nilikuwa hapa kule. Mimi na wish all the best. Tuko hapa kusupport vijana wote ambao wamejitokeza kwa kuingia kwa space za uongozi. Sisi tuko hapa tutawasupport. Sisi hatuwezi hiyo. Sisi mambo yetu ni tofauti kidogo, lakini wale wamejitolea kwa kufanya hiyo tutawasupport. Yeah. Thank you so much. Asante.